Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Aisee, kama ni umafia basi huu umefika kiwango cha kimataifa katika anga la usajili Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, yaani VPL. Katika siku za karibuni tetesi kubwa ilikuwa ni kiungo wa kimataifa wa Zambia, fundi wa mpira Larry Bwalya kujiunga na mabingwa wa kihistoria Young Africans. Katika posti mbalimbali zilizokuwa zinatolewa na baadhi ya mashabiki na hata aliyekuwa msemaji wa timu hiyo Dismas Ten aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ikionyesha akiongea na simu kwamba yuko nchini Zambia kukamilisha usajili wa mchezaji, kitu kilichowasukuma watu kuamini ni Bwalya ndiye aliyefuatwa na Yanga. Lakini leo saa 11 Simba wanamtambulisha Bwalya akisaini kandarasi ya miaka miwili kuwatumikia mabingwa hao wa Tanzania. Ni ishara tosha kwamba Yanga wamepigwa tena kwenye ulingo wa usajili. Kwa mujibu wa maelezo yaliyokuwepo kwenye ukurasa huo ni kwamba Bwalya amewasili leo mchana akiongozana na kiungo wa timu hiyo kutoka Zambia, Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Wadadisi wa mambo ya soka wanasema ilikuwa ni kazi ngumu kiungo huyo mnyumbulifu kujiunga na Yanga kutokana na urafiki wake na Chama pamoja na ukaribu uliopo na kocha wa Simba wa sasa Sven van der Broek ambaye pia aliwahi kuifundisha timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.